Mimi ni Eric Majura, Mr Tanzania 2017 2019. Mr Tanzania huwa inafanyika kila mwaka. Kwa hiyo nimechukua 2017, nimechukua 2019, 2018 haikuwepo. Kitu kilichonifanya niwe mshindi mara mbili mfululizo, kitu cha kwanza ni kuzingatia mazoezi. Cha pili, hata sisi ambao tunajua mazoezi huwa tuna wasimamizi, kumsikiliza mwalimu. Cha tatu, kuwa na heshima na kumheshimu kila mtu. Ili mtu ajiandae kuwa Mr Tanzania, vigezo vipo. Lazima awe na kitu cha kwanza, vigezo ni kama vitatu. Kitu cha kwanza, awe ni mtu wa mazoezi. Kitu cha pili, apime afya yake iko vizuri. Kitu cha tatu ni kuingia gym na kumsikiliza mwalimu. Mazoezi yanayosababisha mtu awe Mr Tanzania au kumtafuta Mr Tanzania ni mazoezi ambayo ya misuli, kuonyesha misuli yako yote, je, inaonekana kuanzia kichwani mpaka chini kwenye miguu. Kwa hiyo misuli yote ndio huwa inaangaliwa ili uwe Mr Tanzania. Kabla ya kuwa Mr Tanzania nilikuwa nacheza weight lift, kunyanyua vitu vizito. Nimeshiriki Kenya, Uganda, Tanzania, East Africa, sehemu zote nimeenda hizo. Upande wa sisi bodybuilding changamoto tunazipata sana, nyingi sana, ila nitataja kama mbili tatu, siwezi kuzimaliza zote, muda hautoshi. Changamoto ya kwanza ni kukutoa sehemu moja unapoishi kukupeleka sehemu nyingine upande wa mazoezi. Ma bodybuilding wengi unakuta hawana usafiri, mpaka wafike sehemu ya kufanya mazoezi anakuwa ameshachoka. Changamoto ya pili ni sehemu ile inayofanyia mazoezi ikoje? Maana sehemu zingine unakuta zina vumbi chini, ukiangalia juu hakutamaniki. Hiyo nayo ni changamoto. Changamoto ya tatu, unakuta gym ambazo ziko standard zinalipiwa pesa. Unakuta sasa bodybuilding kazi yake ni mshahara wake ni mdogo, uwezo wa kulipa gym anakuwa hana. Baada ya kumaliza mashindano ya Mr Tanzania huwa kuna off season. Lazima upumzishe misuli yako kwanza ikae vizuri, maana hali inakuwa ni ngumu sana ulikotokea, watu wanakuwa na bani mafuta. Kwa hiyo lazima upumzike wiki moja, wiki mbili, alafu baada ya hapo unaendelea na mazoezi ambayo unajipanga tena kuhusu mashindano mengine. Chakula cha upande wa mashindano, mpangilio wa chakula, season ya mashindano, nakula mara 4 kwa siku mpaka mara 5 kwa siku. Nikiamka asubuhi lazima ninywe maji kwanza lita 1. Natulia dakika 20. Asubuhi, nikisema asubuhi ni asubuhi ya kuanzia saa 10 usiku. Nikitulia dakika 20 naandaa mayai yangu matatu, naandaa na kidali kimoja cha kuku. Nakula. Baada ya dakika 20 hapo maji yashaanza kufanya kazi. Natulia dakika 30 naenda zangu mazoezini. Nikimaliza mazoezi natafuta muhogo wa kuchemsha au kiazi cha kuchemsha kiko wapi, kinashuka na kipande cha samaki cha kuchemsha. Hapo nishamaliza mazoezi. Huo ni mlo wa tatu. Mlo wa pili huo. Hiyo ni saa 4 tunaitafuta saa 4 hapo. Nasubiri mchana, natulia masaa 2. Nakula tena, ambao nakula mayai 6 ya kuchemsha, lakini kiini cha ndani sili. Alafu nakula na kipande kidogo cha kidali kuku. Napumzika tena masaa 2. Naanza tena mazoezi mchana hiyo. Huo ni mlo wa ngapi? Wa tatu. Nakula tena nikimaliza mazoezi, ambao napata samaki kipande kizima kikubwa ambacho hakina mafuta cha kuchemsha. Nachukua na viazi vyangu viwili Nachukua na mayai mawili. Siku yangu inakuwa imeishia hapo. Nasubiri usiku tena saa 4 ambako nitakutana labda na ugali kidogo, dagaa wa kuchemsha na mboga za majani. Hayo, huo ni upande wa mashindano. Nikija off season ambayo sio mashindano, nakula milo kama wewe unavyokula mtu wa kawaida, milo mitatu: asubuhi chai, mchana nitakupata ugali, usiku nitapata ubwabwa. Ndio milo yetu ya kawaida ya bodybuilding. Upande wa changamoto za upande wa mashindano, sisi tunachoomba masponsor waongezeke, zawadi ziweze kuongezeka, kwa kuwa vijana tunao mtaani, tunajaribu kuelimisha mchezo uweze kuendelea mbele na tuweze kuwakilisha taifa letu mbele. Lazima tuwe na sponsor wengi ili zawadi iweze kuongezeka. Zawadi ikiongezeka na vijana nao wataongezeka, kwa kuwa mchezo wa bodybuilding ni ajira. Mashindano mengine yapo ambayo ni yanatofautiana na Mr Tanzania. Yapo mengi mashindano, kama kuna mashindano ya mengine ya powerlifting ambayo hata Mr Tanzania anaweza akaingia. Kuna mashindano mengine ambayo ni ya weightlifting, Mr Tanzania nayo anaweza akaingia. Boxing hawezi kuingia, kwa kuwa boxing inapunguza sana, inakula sana muscles. Kwa hiyo Mr Tanzania hapo hawezi kuingia. Tofauti na bodybuilding, nishashiriki upande wa karate, nishashiriki upande wa kickboxing. Zote hizo nimeshiriki, lakini baada ya kuona sijaona mafanikio, nikaziacha hizo michezo mingine, nikarudi upande wa weightlifting ambao nilicheza weightlifting miaka 3. Nikatoka weightlifting ndo nikahamia tena bodybuilding. Baada ya kuona weightlifting bado sijakizi mahitaji yangu. Mpaka sasa hivi leo hii nipo kwenye bodybuilding ambayo nina mahitaji yangu kidogo yanakuwa yanapatikana. Mke wangu anaelewa sana kitu ninachokifanya pamoja na familia kwa ujumla, na wote wananipa support sana. Situation ya kupata mke wangu, nilikuwa kwenye harakati hizi hizi za mazoezi, na mwenyewe naye akapenda mazoezi, ndio nilipompatia mke wangu. Mpaka sasa hivi tuna watoto wanne. Kipindi tumekutana, kama unajua uweze kupata mke lazima kwanza mwanzie boyfriend na girlfriend. Alikuwa yuko fit anafanya mazoezi, na yeye alikuwa upande wa boxing.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.